Ni katika mji wa Geita, hakika ni NBC Premier League. Huu ni mchezo mwingine mzuri kabisa ambao unazikutanisha timu mbili ambazo zimepanda kucheza ligi kuu msimu mmoja. Zote msimu uliopita zilikuwa daraja la kwanza, hivi sasa ikiitwa Championship, na walishakutana katika mechi ya kutafuta bingwa wa ligi daraja la kwanza. Timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa kuelekea katika dakika 45 za kwanza, uwanja wa Nyankumbu hapa Geita. Nafasi ya tatu wako Coastal Union wagosi wa Kaya, alama 17. Polisi Tanzania wanatengeneza top 4, mwamuzi akiwa ni Al Nyupe kutoka Morogoro. Kikosi cha Geita Gold jumla amefunga magoli 7 vijana wa Geita Gold chini ya kocha Fred Felix Minziro. Leo hii namuona Ditram Nchimbi ameanza tena. Mbeya Kwanza, Habibu Kiyombo, William Edgar wako kule mbele kama washambuliaji wawili, akionekana pembeni yake Abedi Choki ambaye ni msaidizi, Maka Mwalwisi akisimama kama kocha mkuu wa timu hii ya Mbeya Kwanza. Karibu sana, ni saa 8 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, uwanja ni Nyankumbu hapa mjini Geita, mchezo wa ligi kuu ya NBC, Geita Gold wenyeji wakicheza na Mbeya Kwanza. Utakuwa nami Baraka Mpenja katika dakika zote 90. George Mpole anamwekea katika nafasi William Lushan, cheza vizuri kabisa Mwasimba Chesco. Lianga sasa, Daniel anaweka katika nafasi ile, cheza vyema kabisa Miza Kristo Mnikona. Geita Gold, Jerome Lambert anajaribu kutafuta katika nafasi, ilikuwa ni kona. George Mpole inawekwa pembeni sasa kule Amos Charles Kadikilo. Amos Charles weka cross ndani huku Ditram Lushan jaribu kuweka ndani kule, mpira umeambaa. Yusuf Kagoma, Ditram anaweka chini chini kule, Hamadi Kadedi cheza vizuri kabisa. Chuka anaamua kuondoka mwenyewe. Chuka anaweka cross ndani huku William Edgar, Jimmy Shoji, Jerome, mpira umeshafika kwa Amos Charles Kadikilo, anamimina mtungi mkubwa unakwenda kwa goalkeeper Hamadi Kadedi, anauacha, ni goal kick. Ni mzuri sana katika kushambulia na kulinda. Jerome Lambele sasa, mpira upo kwake, atafanya nini? Yusuf Kagoma anaiomba, Jerome anamkatia Upendo pembeni kule sasa. Yusuf Kagoma weka cross ndani kule, cheza vizuri kabisa. Joseph Crispin Ngushi anapiga stopa, Hamza sema twende. Ditram Nchimbi weka cross ambayo Athman Rajab, Amos Charles Kadikilo naendelea jaribu kuweka mpira mmoja ndani huku, na wachezaji wanapata mapumziko ya angalau dakika moja. Jumaa Saidi Nyosa alimkusanya mtu, Ngushi alienda mzima mzima, akalamba nyasi na akamsimamisha Duma Ditram, akapoteza balance, Ngushi akawekewa konga, ni foul. Yusuf Kagoma huyo hapo, Manjale mwenyekiti wa UVCCM, naona Fred Felix Minziro. Fasil anapambana, William Lusha anajaribu kuondosha Juma na anausogeza, amechezewa foul kwa nalalama kwa referee Ali Mnyupe kutoka mji Kasru Bahari, Morogoro, Tanzania, kumfuata Duma kwa chuku na Lianga kafichwa sana. William Lusha anaweka cross, cheza Amadi Kadedi.
Ita Championship msimu uliopita. Cheza goalkeeper Abubakar Komen. Washakutana hawa kwa wanajuana vizuri. Cheza Joseph Ngushi. Ditram Nchimbi anaweka kumtafuta Jerome Lambele. Yusuf Kagoma. George Mpole. George Mpole! Inagonga mwamba ile. Kudadeki. Kudadadadeki. George Master Mpole alikontrol akaachia shuti la chini chini likatambaa. Kadedi angededi pale. Kadedi anasema alhamdulillah, mwamba umefanya kazi. Iligongwa ile. Jaribu kupambana sasa. Dan Lianga anaweka chini chini kona. Jerome Lembele anajaribu kuweka nyoso. Shacheza soka paka Canada kule. Vancouver ya Canada. George Mpole amecheza foul dhidi ya Mwasimba Chesco. Kadi ya njano kwa George. Alienda kucheza foul, hakwenda kucheza mpira George Mpole. George Mpole yule kama alienda kumpa challenge kidogo nyuma mgongo. Daraja ya kwanza wako Pamba TP Lindanda. Ni half time uwanja wa Nyankumbu hapa Geita. Bila bila. Mechi nzuri ya timu zote ambazo zimetoka ligi daraja la kwanza msimu uliopita na hivi sasa uwanja wa Nyankumbu hapa Geita. Ukiangalia hali ya hewa ni bora sana, muonekano mzuri wa uwanja huu. Geita Gold 0, Mbeya Kwanza 0. Na Masota ni winga mbele. Kipindi cha pili kimeshaanza sasa. Ni Geita Gold bila bila. Juma Nyoso geti hata moja. Salim Chuka anajaribu kuweka ndani kule katika nafasi. Cheza Abubakar Komen. Ni mbili. William Edgar kwa Mbeya City akionyeshwa kadi ya njano. Anaingia sasa Salim Chuka, mwamuzi anasemaje? Mkwaju wa penalty. Salim Chuka anamfuata referee Ali Mnyupe kutoka mji Kasro Bahari Morogoro, kwamba inakuwaje inakuwa ni penalty namna hii, na ameshatoa kadi ya njano, anataka kumuonya mtu. Salim Chuka aliingia akaenda kukutana na Roland Msonjo, alikuwa anaingia amekontrol mpira ule. Salim Chuka kaugusa Roland Msonjo akaingia katika njia. Msonjo yellow card. George Mpole! Wow, just wow. Wow. Anashangilia kibabe kabisa. George Mpole ni mpole kwa jina, katika football ni mkali. Shabiki wananyanyuka kwa shangwe katika uwanja wa Nyankumbu hapa. Alikuwa anaingia Roland Msonjo akaenda kumchallenge, mwamuzi akafunika. George Mpole, wow, Kadedi amededi kweli bwana. Amepotezwa, amekwenda kulia, mpira kushota kadasha kaenda akapotezwa maboya. Jahazi likaenda mrama kwa Hamadi Juma Kadedi, bao la ongozi, jicho kama lote, kama namuona kumbe wapi, mahewa yale medaka. Miza Christam jaribu kutafuta katika engo nyingine, cheza goalkeeper Abubakar Kome anajisikilizia kama anaweza. Wameshika, walipata kigugumizi pale, anaoneshwa Joseph Majagi yule yellow card. Sasa kwa eneo lile we expect kumuona George Mpole. Yanga, George Mpole anababatiza, ni corner kick. Raymond Masota anajaribu kuweka ndani huku, ni foul.
Salim Chuku anajaribu kumtafuta Abubakar Komen, analala chini. Mwajanga anaingia, mfungaji wa bao mojawapo kweli kweli. Komen anawekea Ditram Nchimbi, sasa ni foul. Habibu Haji Kiyombo cheza goalkeeper Abubakar Komen. Crispin Ngushi, kocha wa Mbeya Kwanza ametulia. Sasa ni Raymond Masota. Raymond Masota, nyepesi sana ile. Hamis Kanduru. Edgar amekatwa, mwamuzi asema mkwaju wa penalty. Aliyeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Malipo ni hapa hapa duniani. Mkwaju wa penalty kwa Mbeya Kwanza, na aliyecheza foul ni Amos Charles. Alikuwa anaingia William Edgar, yupo katika control mpira, mwamuzi akafunika mkwaju wa penalty. Mpira mrefu ambao ulikuwa unakwenda, akaugusa mpira ule Amos Charles, na anambia mpira ule pale umebadilisha uelekeo. Mwamuzi anasema hapana, kwa tafsiri yangu ni penalty. Hiyo hapo, mpira ulikuwa huu unaondoka, mpira upo katika mguu wa Amos Charles na umebadilisha uelekeo, lakini referee kwa mtazamo wake anasema ni foul, hivyo ni penalty. Habibu Haji Kiyombo na Abubakar Komen. Acha tuone hii. Mwamuzi asema twende. Kiyombo! Kiyombo! Mwamuzi anasema ni bao, weka kati. Alicheza Abubakar Komen. Habibu Haji Kiyombo ameenda kumalizia 1-1 on scoreboard. Alicheza Habibu Haji Kiyombo, Komen akaifuta. Rebound akaenda kukandamiza msumari kiulaini kama nanawa, ni kama kujisahihisha makosa yake. Hakukuwa na quick reaction kutoka kwa defenders wa Geita Gold GG Football Club. Komen mara pili akachinjwa 1-1, sema mimi ni msafi, nimejisafisha, nimetoa gundu. Bao la kwanza kwa Kiyombo msimu huu akiona Mbeya Kwanza. Jaribu kucheza sasa katika nafasi, wanapambana kutafuta goli. Amos nje, anaingia Offen Chikola, wanatafuta bao la ushindi hapa Geita Gold. Lianga anatokea George Mpole, anamkanyagia Offen Chikola, acheza Kadedi. Wanatafuta bao la ushindi hapa Geita Gold. Lianga anatokea George Mpole, anamkanyagia Offen Chikola, acheza Kadedi. George Mpole, George Mpole anaondoka. George Ali Karunge, mwenyekiti wa FA ya Geita. Mfungaji wa bao la kusawazisha Mbeya Kwanza Habibu Haji Kiyombo amekwenda nje. Mechi imemalizika, michezo miwili ya ugenini, Mbeya Kwanza wanavuna alama 4. Michezo mitatu ya nyumbani, Geita Gold wanavuna alama 7. Si mbaya kwa au si haba kwa timu zote mbili. Mechi imemalizika. Mimi ni Baraka Mpenja, uwanja ni Nyankumbu hapa Geita. The coming next Police Tanzania na Mbeya City ushirika Moshi. Bye bye.